Sikilizeni basi jamani, sikilizeni. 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 Mheshimiwa, hichi ndio chanzo. Ndio mzuka umepanda. Msitafute umaarufu. Tunaomba msitafute umaarufu baada ya kuona vyombo vya habari. Mkurugenzi amewaita hapa kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa faida yenu nyie na faida ya serikali.
Shauri. Hebu weka vizuri bwana. Muhusika aliyewapangisha hawa ndiye aliyevunja wafanyabiashara ndogo ndogo, sio machinga, wafanyabiashara ndogo ndogo katika wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo sisi tunapofanya kazi, tunafanya kazi katika level ya wilaya na viongozi wa wilaya ya Nyamagana. Itakapofikia level ya mkoa, kama wapo viongozi wa nini wa mkoa, tutaitwa, wajibu wao wanajibika kwa mkuu wa mkoa. Sisi hapa tunawajibika kwa mkuu wa wilaya. Chombo pekee katika kutoa haki ni nini? Mahakama. Bahati nzuri tu mahakama ilichofanya ilikubaliana na mwafaka ambao tulikuwa tumeshafikia na hao wanaolalamika kwamba warudi wakakae kama walivyokuwa wanakaa zamani kwa namna walivyokuwa wamekubaliana. Kwa hiyo nimeelekeza tukaishi kulingana na maelekezo ya nini? Ya maamuzi ya mahakama. Nchi yetu sote tufurahie wote.
Akasema kwamba watu waendelee kuwepo na kulipa gharama zile zile zilizokuwa anazilipa, na mimi sikukataa, watu waliendelea kuwepo, lakini wale watu hawakulipa hadi leo tunavyoongea. Na hivi tunavyoongea, mimi ni mpangaji wa halmashauri ya jiji la Mwanza, niko pale kisheria na kihalali. Wale watu hawalipi, na mimi kwa sasa sihitaji kupangisha mtu, nataka niwepo pale nikafanye biashara kwenye eneo langu. Hii hapa ni barua ya mkurugenzi aliyonijibu wakati namwandikia kuomba kulipa.
Barua hiyo pengine ilijibiwa wakati tayari maamuzi ya mahakama yametolewa au
Hawa watu wanachanganya vitu viwili tofauti. Ishu ya mahakama iliyokuwepo pale ni ya mimi na James Dunia ambaye alivamia hilo eneo likiwa linatengenezwa. Ilikuwa ni kosa la jinai, wala haikuwa ni kosa la kusema kwamba watu waendelee kukaa kwenye kile kibanda.
Tukiongea hajui kitu kilichoko pale kwa sababu hajawahi kututembelea pale. Yeye alifika tu akamtangaza Zai kwamba mtake msitake, huyu ndio kiongozi wenu, na akiwa na maaskari wametuzunguka. Tulikuwa hatuna haki ya kuongea. Tulipoenda kuongea ndo wakawa wametoka kukamatwa watu wengine, viongozi wakina Saidi Tembo, wakina nani, mpaka na mimi nilikamatwa tukapelekwa ndani, na mpaka sasa nina kesi. Na kesi yenyewe ilivyoandikwa, iliandikwa kwamba nimemtukana huyo mtu kwamba shenzi, pumbavu, huna akili.
Utalipa 100,000 na 150,000, na wote hao wafanyabiashara wakati ambao wanalipa 150,000 150,000 ambao wamepewa ile eneo, kwa nini wasihurumie wanyonge wa machinga wakatoa hiyo 150,000 kama halmashauri inataka mapato yakawa yanaingia kwa hao wanyonge wakatoa, kuliko kumpangisha mtu bepari afu akaja anahodhi pesa za wamachinga wadogo wadogo. Na ukiangalia na biashara wanayoiuza ni biashara tu ya ambayo haina tija kusema mtu utatoa 150,000 kwa kweli. Tangazo pale, na wao walikuwa na uwezo wa kuingia zabuni hiyo. Tenda haijatangazwa ile eneo. Kama wangetangaza tenda wakaweka nani karatasi, kila mtu akajua, hawa walikuwa na uwezo wa unit watu 11 kwenda kulipia hiyo eneo halmashauri si 150,000.
Waliotolewa kwenye.